Jeshi la Polisi nchini limetoa taarifa kufuatia matukio ya vurugu, uporaji mali na uvunjifu wa amani yaliyojitokeza Oktoba 29, 2025 nchini na kubainisha kuwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuhusika na matukio hayo tayari wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, huku msako mkali ukiendelea kuwabaini wengine waliopanga, kuratibu na kutekeleza vitendo hivyo. Taarifa ya msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, David A. Misime imeeleza kuwa vurugu hizo zilitokea katika majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya pamoja na mikoa ya Shinyanga, Geita, Songwe, Ruvuma, Mara, Dodoma, Kilimanjaro na Iringa ambazo ziliripotiwa kusababisha athari kwa uhai na maisha ya watu pamoja na uharibifu mkubwa wa mali za umma na za watu binafsi. Aidha, jeshi la polisi limesema kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa, jeshi la polisi linawasaka kwa ajili ya kuwakamata watu 10 na kuwataka kujisalimisha katika vituo vya polisi mara moja watakapoiona taarifa hiyo, huku ikitoa orodha ya wanaosakwa ambao ni Josephat Gwajima, Brenda Jonas Rupia, John Mnyika, Godbless Lema, Achum Maximilian Kadutu, Deogratias Cosmas, Boniface Jacob, Hilda Newton, Awad Karonga pamoja na Aman Gorugwa. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limesema kuwa hatua za kisheria kwa wahalifu ambao tayari wamekamatwa zinaendelea kote nchini na kwamba mnamo Novemba 7, 2025 baadhi yao wamefikishwa mahakamani. Jeshi la polisi limeonya kuwa halitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu au dhidi ya mtu au kikundi chochote kinachojaribu kuvuruga amani ya nchi na kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao bila hofu na kutoa taarifa mapema iwapo watabaini viashiria vyovyote vya uhalifu au uvunjifu wa amani katika maeneo yao.